Hapa ndipo siku ya Isa Mnali inapoanzia, baba wa familia ya watoto wanane. Mapumziko yake ni kutafuta milo mitatu kwa siku kwa ajili ya familia yake. Mwelekeo wa bwana huyu katika siku yake ni eneo la kituo cha mabasi maarufu daladala, shule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, soko dogo lisilo rasmi, akiuza mahindi ya kuchoma.
Shughuli ya familia iliyotajwa hivi punde inafanyika katika taifa ambalo shabaha ya kukua uchumi wake ni zaidi ya asilimia 7.2. Tanzania inaorodheshwa kwamba ni kati ya mataifa machache barani Afrika ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi na kupunguza viwango vya umaskini miongoni mwa raia wake.
Karibia miaka mitano iliyopita, akina Mnali na wenzake walikuwa wakilipia elimu kwa watoto wao. Miaka mitano baadaye, serikali inagharamia zaidi ya 23 bilioni kwa kila mwezi, ikiwa ni gharama za elimu ya awali hadi kidato cha 4. Hii ni kusema kwamba imepunguza makali ya maisha ya kina Mnali na wenziwe.
Watoto wangu wote wanasoma, wawili wamemaliza chuo kikuu, mmoja yupo form 4 Goba, na mtoto wangu mmoja yupo wa mwisho kabisa anasoma darasa 6 Mbezi Juu.
Barabara ya Morogoro ni moja kati ya barabara tatu kuu zinazounganisha Dar es Salaam na mikoa mingine. Foleni katika barabara mfano wa hii zilikuwa zinamgharimu Tanzania zaidi ya saa 58 kwa wiki ili kufika anapokwenda. Benki ya Dunia inasema mabilioni ya fedha yamepotea barabarani. Mabadiliko ya miundombinu ndani ya jiji la Dar es Salaam yanaigharimu serikali ya Rais Dr. John Magufuli zaidi ya dola za Kimarekani milioni 87. Mbali na mambo mengine, ni wazi kwamba mabadiliko haya yananuia kabisa kuondoa foleni.
Kwa dhati kabisa nimepita maeneo mengi, nilikuwa Arusha, nimepita Moshi, nimebahatika kuona miundombinu ikifanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa.
Unaenda Kimara lakini unajikuta na kama saa mawili matatu kwenye gari, yani mpaka mtu unakuwa unachoka.
Uwepo wa daraja hili la Mfugale limesaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu zamani kipindi cha nyuma palikuwa na foleni sana hapa. Ulikuwa unaweza ukakaa hapa zaidi ya masaa marefu sana.
Azma kubwa ya serikali ya sasa ni kuafikia maisha ya watu wa chini. Dhamira hapa ni kupunguza makali ya umaskini na rekodi za kiuchumi kutoka katika tafsiri za kwenye makabrasha na kuipeleka kwenye tafsiri ya uhalisia. Ni sawa na kusema hii ni hadithi za mwenye macho. Kutoka Dar es Salaam, Khalid Gangana, TBC Ardhio.
Na asante sana Khalid Gangana kutoka jijini Dar es Salaam na taarifa hiyo. Bila shaka tumeona mambo yakiendelea kuwa imara, mambo yakiendelea kuwa bora katika maeneo mbalimbali. Tumeangalia katika maeneo ya miundombinu, foleni zimepungua, mambo ni mazuri katika serikali hii ya awamu ya tano. Hebu sasa tuendelee na habari nyingine katika TBC Ardhio usiku huu. Tuelekee Iringa ambapo uhaba wa mvua katika tarafa ya Isimani huko mkoani Iringa imekuwa sababu ya kuwakosesha wakazi wa tarafa hiyo mavuno, tofauti na maeneo mengine ya mkoa wa Iringa ambayo mvua zinaendelea kunyesha zimeharibu mazao ya chakula. Kwa tarafa ya Isimani mvua imegeuka neema kama anavyosimulia mwandishi wetu Irene Mwakalinga.
Unaweza kusema ni maajabu ya Maulana. Wilaya ni moja ya Iringa, lakini jiografia mbili tofauti. Kisayansi, tofauti iliyopo hapa ni uwanda wa juu wenye mvua za kutosha na kupata chakula kwa wingi, na uwanda wa chini wenye mvua chache ambao mara nyingi umewakosesha wakazi wa eneo hili chakula.
Ilinyesha vipindi hivi vitatu tu. Ilinyesha la kwanza watu wakalima, mazao yakakauka. Ikanyesha mara ya pili watu wakapanda mtama, mazao yakakauka.
Tofauti na tarafa za Pawaga na Idodi zinazougulia makovu ya mafuriko, tarafa ya Isimani hali ni tofauti. Hapa ni jikoni kwa Asia Senyanga wa kijiji cha Ndolela Isimani. Amerudi kutoka shambani kupalilia na sasa anachochea chungu cha maboga huku akipukuchua mahindi mabichi kwa ajili ya makande. Hii inaonyesha kuwa hapa Hakuna njaa.
Mwaka jana tulipata mahindi machache sana, ila mwaka huu mahindi yani mengi sana, mengi sana. Kwanza watu wengine wamepata sana mahindi.
Lakini kwa ukweli kabisa mwaka huu waliolima walikuwa na kiasi cha kuweka mbolea wamepata.
Abani Kalimba ni kaimu afisa kilimo katika halmashauri ya wilaya Iringa akieleza athari za kukosekana kwa mvua za kutosha katika tarafa Isimani.
Nasema mvua hii imekuja ni nyingi, lakini kwa upande mwingine imekuja na fursa hiyo ya kulima hasa yale maeneo ambayo yalikuwa hayawezekaniki kulingana na ukame wa muda mrefu ambao tulikuwa.
Ushauri kwa wakulima wa Isimani unatolewa kuondokana na ukosefu wa chakula mara kwa mara.
Wakulima kufuatilia taarifa zinazotolewa na mamlaka ya hali ya hewa.
Halmashauri ya wilaya Iringa imeanza kuhamasisha wananchi kupanda mazao yanayostahimili mvua chache ikiwemo mtama, korosho na ufuta. Irene Mwakalinga, TBC Aridhio, Iringa.